Sogea hapa wewe Yanga eh? Yanga sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Hebu sio mpaka nisogee, yani nakwambiaje?
Kamera yangu iko kule.
Kivyovyote.
Kaka unanizibia hapo kule mbali. Wewe kivyovyote?
Sisi kivyovyote tunashinda.
Jina lako nani tuanze hapo?
Jina langu naitwa Masudi Ali Masudi aka Stopa Champion. Na uhakika naongea Yanga damu, tunashinda kivyovyote.
Champion mwenyewe. Kaka juzi uje unga usiku.
Yaani na goli la mtoto siku zote linakuwa la mwisho mwisho.
Usiku sana, usiku sana, yani usiku sana.
Goli la mtoto. La mwisho mwisho, goli njana likifunga limefunga uzazi.
Mlikuwa mnatuambia kama ile mashindano na gundu kichukua tu uchukue bingwa mwaka jana mlikuwa mnawazodoa wenzenu, akisema mbona kama nyinyi mnatolea macho. Hamuogopi ile gundu?
Hakuna kombe lenye gundu. Ukifeli umefeli tu. Sema kweli. Sisi hatujaongea hilo neno. Simba wamefeli, wamefeli. Hiyo sababu. Yaani maiti haikosi sababu. Sawa bwana. Wale washafeli. Hakuna kombe lenye gundu. Kombe kombe tu. Sisi tunachukua vikombe vyote.
Si ndio mlikuwa mnasema nyinyi makombe ya kuku nyinyi mlikuwa mnasema.
Hakuna kombe la kuku wala la bata, kombe kombe. Sisi tumepanda boti kwenda kule na wao wamepanda boti. Kwa nini
Kikosi kinaonekana kina mastaa wengine wapo.
hao mastaa achana nao.
Yanga, ndugu mwandishi, Yanga ni taasisi kubwa.
Sisi
Kaka umevaa jezi ya Azam, unavunja kanuni za mashindano.
Hapana.
Unavunja kanuni za mashindano.
Hapa nipo kikazi.
Umevaa bwana bwana Zaka za kazi Zaka.
Nipo kikazi. Nipo kikazi.
Kaka mkubwa Zaka, kuna mtu kavaa kwako.
Bwana, mimi nipo kikazi tu Azam. Lakini
Kaka umevaa ya Azam. Kaka umevaa ya Azam.
nakueleza ukweli. Ukiongelea Yanga, umeongelea taasisi kubwa sana Afrika Mashariki na Kati.
Huku naangalia kule. Kwamba
Ukiongelea Yanga, da Young Africans, umeongelea taasisi kubwa ya Afrika Mashariki na Kati.
sasa mbona umevaa jezi ya taasisi nyingine?
Hii ni taasisi kwa sababu nipo kikazi.
Ah, hii sio sare ya kazi ya ofisi bwana, mimi najua Azam wana sare zao.
Hii ni kazi. Hizi sare ni kwa sababu sisi za kazi.
Hii si jezi. Hii si jezi.
Ni watu Azam. Sisi ni watu Azam.
Jezi?
Ya ofisi. Umeelewa? Hii ni jezi ya ofisi.
Kwa hiyo unaweza kwenda.
Hii ni jezi ya ofisi.
Kwa hiyo ukiajiriwa Simba unavaa jezi ya Simba.
Naam.
Ukiajiriwa Simba unavaa jezi ya Simba.
Mimi ndio chawa Azam. Ukiongelea chawa Azam hapa bandarini, chawa Azam. Lakini kimpira ni da Young Africans.
Ndio maana Simba kapanda boti Azam na Mungu kapanda boti Azam, huyu ni chawa lakini Yanga damu.
Nyinyi mligoma nyinyi mkasema hamtaki hata bidhaa zake.
Yale maneno
Kavaa huyu.
Hapana kitu kama hiko.
Nyinyi mligoma ndio.
Hatuwezi
Wazee waliongea pale juu.
Waligoma wa.
kila mtu ana future yake kwenye kichwa chake. Mimi ni mshabiki wa da Young Africans, lakini nimevaa jezi ya Azam. Umeelewa vizuri? Mpira hauna uhasama na mpira hauna ugomvi.
Okay. Kwa mwanangu ukiajiriwa Simba utavaa jezi ya Simba, si ndivyo?
Nikiajiriwa Simba nitatafuta ugali, nitavaa jezi ya Simba, lakini nafsi ipo Yanga.
Kaka taratibu, injira nakusikia.
Naam. Naam.
Ukiajiriwa Simba utavaa jezi ya Simba.
Nitavaa jezi ya Simba. Nimeajiriwa Simba, natafuta ugali. Lakini ndani ya nafsi mimi ni mtu wa Yanga.
Sasa taratibu taratibu. Sasa mbona mnamzuia Faisal asitafute maisha yake mengine? Kama ni riski unazungumza. Wewe unazungumza riski.
Faisal hajazuiliwa kwenda timu yote anayoitaka.
Si mmemshtaki TFF.
Aende kwa utaratibu unaotakiwa.
Upi? Utaratibu upi?
Aongee na viongozi waliosababisha wepo pa. Faisal asingejulikana bila kuwepo Yanga. Faisal kaenda Singida, alimjua nani? Hakuna aliyemjua mtu.
Kamtoa Mwigulu Nchemba.
Umeelewa? Lakini leo hii kaja Yanga anajulikana kuna Faisal anatokea Zanzibar. Kwa hiyo itakuwa fuata utaratibu unaotakiwa. Faisal si hatumzuii, hatuzuii mchezaji yoyote kuja kutoka Yanga kwenda Simba au kutoka Simba kwenda sehemu nyingine.
wangapi wameondoka?
Sasa wewe unakimbia kimbia sababu nyinyi mnapenda.
Naam.
Mimi sikukimbii.
Umesema kwamba wachezaji wangapi wameondoka Yanga, si ndio?
Wengi tu.
Morrison hapa. Kama ala Morrison kama hili. Si ndio ilikuwa kitifutifu mkumwachia mpaka kasi.
Ndio.
Nakumbuka.
Sasa mbona unasema sisi tunachega wachezaji kirahisi? Kweli kirahisi kweli?
Inategemea kutokana na mazingira. Sema
Huyu mnamwachia kirahisi au ndugu mzungumzaji?
Ndugu mwandishi, nakueleza, naomba haya maneno tunawafikisha hapa yafike paka kwa wachezaji wengine.
Nieleze.
Yanga ni taasisi kubwa. Yanga haizuii mchezaji yote kutoka Yanga kwenda timu nyingine.
Morrison mlimzuia.
Morrison hajazuiliwa, hajafuata utaratibu.
vigezo ndio hivyo.
Mbona alienda Simba sasa? Mbona alikwenda Simba?
Kwenda Simba.
Au nyinyi ndio mkufanya vigezo?
Nisikilize nikwambie kitu.
Nani alivunja vigezo? Yanga au Simba kwa Morrison?
Aliyovunja vigezo ni Morrison, sio Yanga.
Sasa mbona alikwenda Simba?
Kwenda Simba ndio maana Yanga ikaamua kumwachia aondoke anakotaka.
Haya Faisal simwachie tu aendelee zake.
Leo hii yuko wapi Morrison? Morrison leo ndugu mwandishi yuko wapi?
Yuko Yanga.
Kwa nini kaja Yanga?
Niambie mimi nakusikiliza mwandishi wangu.
Yukaja Yanga kwa sababu ajua Yanga ndio kwenye mpira wake alipotokea.
Yanga na Morrison nani kamlipa?
Leo Morrison Simba alikuwa anajulikana. Morrison ametoka Yanga kwenda Simba, alikuwa achezi first 11.
Yanga na Morrison nani kamlipa mwenzie?
Leo ukimwongelea Morrison, umeongelea mchezaji wa kawaida ndani ya klabu ya Yanga.
Kamlipa mwenzie nani Yanga na Morrison?
Faisal sasa mtaridhia sasa Faisal naye akawa
Faisal kuondoka aondoke.
Tumemruhusu akifuata vigezo.
mmemruhusu.
Sasa ameondoka Mrisho Alpha Ngasa, yuko kwenye performance nzuri. Yanga wamemruhusu aondoke. Kaondoka Simon Msuva.
Yanga na Morrison kamlipa nani mwenzie?
Nani anasema sio kweli?
Hawa piga porojo tu asikubabaishe.
Yanga na Morrison kamlipa mwenzie nani?
Umeelewa?
Yanga na Morrison nani alilipa hela? Huyu ananiuliza hapa chief huyu hapa.
Yanga na nani?
Yanga na Morrison kipindi kile kesi alilipa hela nani?
Alomlipa mwenzie hela nani? Alomlipa mwenzie hela nani?
Yaani kasi ilimwambia nani alipe hela?
Aha. Ukiongelea taasisi za mpira zina mifumo yake. Morrison Yanga kumlipa Morrison pesa sio kusema kwamba Morrison atakuwa kaikosea Yanga, hapana.
Anakwepa swali.
Yanga Morrison amemkosea Yanga.
Sasa Faisali, Yanga, uongozi wa Yanga uliandika barua kwamba wameenda kulalamika kwenye kamati ya maadili na hadhi ya wachezaji kwamba mchezaji hajafuata taratibu kama alivyozungumza. Sasa Yanga akishinda kesi, maana Faisal itabidi arudi Yanga.
Yaani ukiongelea swala la Faisal kwa sasa hivi tulipofikia sisi watu wa Yanga, Faisal tushamchoka. Na Faisal kwanza kaizalilisha taasisi ya Yanga. Si umeelewa vizuri? Tayari Faisal alikuwa kama mke wa Yanga. Alikuwa ni mwanamke. Faisal ni mwanamke labda kashaolewa na mtu mwingine. Leo hii unapata mwanaume mwenye pesa. Huwezi kuvunja ndoa kwa haraka, lazima ufuate utaratibu wa kuvunja ndoa kwenda sehemu nyingine. Sisi hatumng'ang'anii mchezaji kama Faisal. Faisal mchezaji mdogo sana.
Walisema Faisal alikuwa kwenye mkataba anaruhusiwa kununua mkataba, kulipia mkataba uliobakia. Na ikasemekana Faisal akaingiza hela. Kuingiza hela akaandika barua ya kuaga Yanga, lakini uongozi akasema hapana, huyu bado mchezaji wetu.
Hayo ni maneno ambayo sisi kama mimi na wewe mwandishi hatuna uhakika nayo. Umeelewa? Uhakika tunao leo ambao ameitwa, sasa ameitwa TFF pale. Tusubiri maongezi yatakayotoka kwa TFF na kutuletea sisi. Hizi baki ni porojo tu. Ila Faisal ni mdogo kuliko Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Faisal.
Sawa sawa. Kwa maana tuje kwenye mambo ya kawaida sasa, Mapinduzi Cup, kuna ligi kuu, kuna mashirikisho makundi na mambo mengineyo. Ukitizama dirisha dogo la usajili, Mudathiri haya ameongezeka pale, Halidi Aucho mmemwongeza mkataba, umeelewa? Kwa kosi lako ukitazama uongozi wako wa Yanga sasa hivi chini ya Rais Kijani Engineer Hersi, bado maeneo gani mnahisi mkiongezewa nguvu na mtakuwa sawa sawa, au ngoma hapa panagwa tu?
Kwa sisi tukisema kwamba ndio maana nikakwambia mwanzo, Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni timu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Kwa sisi tunahitaji kwanza mtu wa kumsaidia Fiston Kalala Mayele pale mbele. Yaani akitoka Mayele anaingia mtu mwingine zaidi yake. Na sasa hivi yupo. Tunakusubiria saa 10 washa data.
Kambole au Kambole.
Achana na Kambole, kuna yupo zaidi ya Kambole.
Mazoki.
Achana na Mazoki, hapana.
Mikisoni eh?
Nategemea upande wa pili walie zaidi.
Kwa Mikisoni.
Yaani huyo sio wapige mstari tu.
Mikisoni si
huyo huyo. Wewe tulia. Saa 10 washa data. Saa 10 nakwambia mimi washa data. Ile Yanga taasisi.
Una simu hapa, una simu hapa?
Simu ninayo.
Toa, andika namba yangu ili kesho tufuatane hapa hapa. Tuje tuzungumze mambo haya.
Mimi naandika.
Andike namba yangu. Ili asipokuwa Miquissone nije hapa. Andika namba. Andika namba yangu. 0 6 57 30 04 04. Hiyo ndo namba yangu. Hiyo namba yangu. Andika Lokoma TV.
Kesho tutafute ndugu mwandishi.
Nyinyi mnanipigia nyinyi, si namba mna nyinyi? Nipigieni bwana, njoo bwana tuongee jambo la jana, si ndio?
Shida. Hakuna shida.
Kwa Madunduka FC.
Madunduka ndo nani? Mzee Shimako.
Marhaba, jambo.
Kwema. Mama anasemaje? Kamera yangu ile kule. Ukiangalia kuna ongelea kule. Haya maji kidogo tuweke mbali. Jina lako nani babangu?
Yusuf.
Simba Yanga.
Mida Young African.
Mbona Yanga mpo wengi hapa?
Wengi.
Na Simba mpo? Sasa wenzako wanatamba hapa kwamba wanamchukua Miquissone leo saa 10. Kweli ya maneno haya?
Mapema tu asubuhi.
Miquissone, Luis Miquissone.
Asubuhi mapema tu.
Si Yanga mna jeuri. Saa 10?
Yaani nakwambiaje? Sijui siongee mengi.
Saa 10 leo.
Yaani saa 10 leo. Hatuongei mengi.
Yuko wapi?
Kibabe, Manzuki kibabe.
Manzuki
watu watazimia watu.
Akija Miquissone hapa.
Sasa sikiliza. Hadi
Nitakuja kulala hapa mpaka asubuhi.
Manzuki akija, nani akija Miquissone?
Miquissone akija Utopolo. Mimi hapo hapo simama mimi ndo nitalala hapa kitanda changu mpaka asubuhi.
Ndakukuta. Ndakukuta kesho.
Nikuta hapa kesho.
Sasa wanangu tukubaliane kitu kimoja. Kwa sababu bwana huyu
Na kesho kwamba uje hapa.
Nataka tukubaliane kifanyike hapa, kifanyike wapi?
Kesho Kesho nataka uje hapa kwanza kama ulivyokuja mdau hapa wakati Yanga wanapanda boti na wanashuka hapa kesho na.
Yanga nao wanarudi.
Wanarudi leo
Yanga mnarudi kesho. Hii ya kwangu. Hii bunduki yangu.
Chomba waulize, je, kama hawajamsajili watatoa nini?
Kuhusu Miquissone. Bwana, kama Miquissone msipompata, mwenzenu kasema hivi analala hapa.
Ngoja nikwambie
Huyu kasema analala hapa. Wewe
Aziz Ki alisema maneno gani? Ngoja niwaulize.
Njoo hapa.
Sema kule, mimi nakuona kule.
Kaka, sikiliza bro, nisikilize nikwambie kitu.
Mikisoni
Akija kama hajaja kwa wananchi. Kama hajaja kwa wananchi.
Unaahidi nini? Atatoa tena?
Unataka nitoe nini?
Utatoa nini?
Wewe unataka nitoe nini? Sema wewe ni
Mtonyo.
Nisikilize bro. Mimi kama mimi sio na hajaja, nitawapa hichi.
Sawa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kesho mimi nitakuwa niko hapa hapa, au sio? Kaka, mimi naomba niondoke.
Uwezo wao. Uwezo wao. Ya Mudathir peke yake wamemaliza mkataba.
Bwana Maya Creator, mimi nafikiri mjadala wangu mkubwa na watu wa Yanga na Simba hapa umekamilika. Ila kesho saa 5 asubuhi niko hapa hapa. Namba zangu mnipigie, au sio? Bwana au sio? Namba nishatoa. Nishatoa namba, nimempa mwamba huyu hapa namba saa 5 asubuhi kama leo. Yanga ataingia saa ngapi? Yanga ataingia saa ngapi?
Yanga Shuka Simba leo.
ataingia saa ngapi? Muda kama huu.
Muda kama huu ni kesho uwepo hapa.
Singida leo anapiga tatu, Yanga anakufa leo mbele ya Singida. Mimi nakwambia Yanga anakufa leo mbele ya Singida.
Hawa hawana la kusema.
Hawana la kusema.
Nisikilize mimi ninachokuambia. Hawa hawana la kusema. Kwa kuwa walienda na boti, watarudi na boti. Sawa? Kwa hiyo unajua siku zote wenyewe wanasemaje? Siku zote kufa kuna uma kutangulia.
Kufa Kufa Bwana Maya Creator.
kuna uma kutangulia. kuna uma kutangulia.
Bwana, mjadala mimi nimeufunga mpaka hapo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Sike Fred the El Capitano. Mzee nipe chafu nikupe safi. Au sio? Haina noma oya.
Kutangulia kila mtu atakufa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.